Maundu maikaine atia?
Ti moru.
Eh?
Ĩĩ.
Kurerwo atia?
Ah.
Karibu sana kwa the Kenya Trends Podcast. Today we are taking you to the biggest trends of this week, starting from Monday. The list we have here includes Gachagua, Mike Sonko, and the police recruitment. But before we dive in, remember we are on our journey to the 10K subscribers. So kindly, kama bado hujafinya hiyo subscribe button, please finyeni tu sahi. And for everyone who has already subscribed, as a Kenya Trends Podcast, tunasema asanteni sana. We genuinely appreciate your support in every single day. Top on our list, wacha tuende katika ile kaunti ya Embu, specifically Mbeere North constituency. Yaani Rigathi Gachagua amedecide kufanya kitu unique kabisa. Hakuna magari za campaign, hakuna convoy, wala hakuna zile kawaida za siren. Campaigning style yake ni kutembea mtaa kwa mtaa, door to door,
Gũkũ nĩ one time.
Eh.
Ĩĩ. Yeah.
Mundu no karisi.
We mũndũ no karisi, mũndũ wa ngita.
Eh.
We maisha makwa mũthenya wa mbere kuonana nawe.
Nani? Eh.
Ndonera yaona bona ndurumire bikibiki yo ngone.
Eh.
Ĩĩ, ngone tu iganĩre ngoro yakwa.
Eh.
Eh? Ĩĩ, ti kũru.
Eh. Eh.
Ndũgĩkorwo mĩgeria andũ a nduthi kũrĩa.
Eh.
Ĩĩ.
Thank you.
Thank you.
Tinda wega.
Haya.
Mathiĩ Ciara na mathiaga kũndũ gwĩtagwo Kathwana kũrĩa gwa Kindiki thoko because we do cross trade.
Mundu.
Mheshimiwa, vipi? Karibu Kenya Embu.
Wewe watia?
Kabisa kabisa tuko wazima.
Mwathi ku?
Kathwana. Kathwana market eni.
Mwathi Kathwana? Mumĩte itũra rĩrĩkũ?
Karurumo. Uko Embu.
Eh. Eh.
Eh.
Ũkĩhiana atĩa?
Huko kuko sawa.
Eh.
Eni.
Rĩu mwathi kũ?
Twathiĩ Kathwana.
Aya, reke ndĩhĩre.
door to door, kuomba kura manually kwa wananchi. Alafu as we see, Ruto pia yeye kuona hivyo ameamua kutuma Kindiki pia acopy the same way venye Rigathi alikuwa anafanya. Yaani straight up duplication of the strategy. Umefunza kuwa wanaume abusive kwamba sio kila time wanaweza mistreat wanawake. Father in law anaweza kuingia kwa scene ghafla na kusave maisha ya binti yake bila warning.
Kwa nini unapiga mtoto?
Nitampiga ile kumuumiza.
Hiyo amefura. Hebu kuja pande ile vizuri. Kuja pande ile vizuri.
Umenipiga, man, you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha kama mdomo, mtoto wangu amekosea nini?
Kuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje?
Tasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utampiga.
Ah, wewe wacha.
Wewe Daudi.
Wacha ujinga wewe.
Wewe Mutie, ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Hapana, wacheni. Kuna watoto hapa, wacha.
Oda ni moja na oda ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipiga mtoto? Eh? Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupiga.
Sema I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Tumekosana.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi
Nimwache mwisho kama bibi na bwana. Unampigia nini? Lazima la kwanza ona umefurisha mdomo.
nimegusa bahati mbaya na
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because tutakuja kulilia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia ametakuwa.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So si kukosana kidogo. Yeye amepigia mama yake akiingia. Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is that my daughter? Unataka tukutudi na wewe sasa hivi? We want to deal with you now.
I'm sorry.
Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Ah, tumekosana tu ile tu bibi na bwana.
Then si mkosana na mdogo, kwa nini unapiga? Hii order, what is this? What is this kwa mdogo? What is this? Hebu mchezo kwa kamera hapo, what is this? What is this?
What is this?
Aha, hapa sitasema mambo mingi. Drop your thoughts in the comment section and let us know how you feel about Sonko stepping in like that. Our last story is about the police recruitment that happened recently. So we all know huyo kijana mmoja mwenye alikuwa mfupi, like during the recruitment, sa polisi wakijaribu kummeasure height wakamtoa juu hajafika the minimum height required.
Capture that. Toa viatu.
Capture kila kitu.
Toa viatu.
Chukua kila kitu. Unaninyima height kwa sababu mimi ni mfupi. Watu wangapi ni wafupi kama mimi? Watu wangapi ni wafupi kama mimi na wako kazi? Mimi ndo nanyimwa, kwani mimi ni nani? Watu wangapi ni wafupi kama wako kazi? Mr. Ruto, watu wangapi ni wafupi kama mimi niko kazi hapa? Mimi nafanya kazi kila siku, nimeomba kazi 8 years, nimeenda NYS. Mlininyima kazi nikaenda NYS. Sasa nimeenda NYS tena mnaninyima kazi nyingine. Kwani mimi ndo sifai kwa kazi? Kwani height ya mfupi haiwezi fanya kazi? Tunaweza fanya kazi better than watu warefu hata. Watu warefu wako na shida zingine. Sisi tunaweza fanya kazi more than that. Kwani mi si Mkenya ama nini? Mi si Mkenya kwani? Mi nahitaji hata mimi kazi. Si ati mnapea watu kazi mnasema watu wa NYS, mnasema wafupi, mnasema miaka imepita na miaka iko bado. Mbona nyinyi mnakaaje? Mr. Ruto, nitafutie kazi kama uko hapo. Kama unanisikia nitafutie kazi. Si lazima niingie polisi, na hata niweza ingia polisi na nikuwe personal guard yako. Si lazima ikuwe, kwani watu wangapi wako na height kama mimi? Kama mnataka kunitoa kazi, mtoe kila mtu mwenye ako kwa hiyo idara na ako mfupi.
Alright guys, that's what I have for you for today. You can drop in the comment section and topic that you feel tumewacha out so that we can cover it in the next video. That's all for today. Bye.